Bana, mambo yameendelea kuwa mazito kwa msanii wa muziki wa Bongofleva Harmonize. Tunaambiwa CRDB, benki ya CRDB sasa imeamua kuja hewani, kuja wazi, kuja public mara baada ya msanii huyo kuendelea kuwapiga chengo. Naambiwa kesi hiyo ilianza mwaka 2019 msanii huyo alipokopa mkopo wa shilingi milioni 300 kutoka kwenye benki hiyo, na walikuwa wakipelekeshana mahakamani mara kadhaa, lakini msanii huyo alikuwa hatokei kwenye mahakama. Siku ya tarehe ambayo mahakama ilikuwa ikipanga, basi msanii huyo alikuwa haonekani. Unaambiwa msanii huyo wa muziki wa Bongofleva Rajab Abdul almaarufu kama Harmonize anatakiwa au alitakiwa kulipa benki ya CRDB fidia ya shilingi milioni 10, gharama za kesi na deni la mkopo huo la shilingi milioni 103 baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo wa shilingi milioni 300 tokea mwaka 2019. Benki ya CRDB na Harmonize walikubaliana angefungua akaunti ya kibiashara katika benki hiyo kisha kuweka shilingi milioni 100 na kufanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu katika shughuli zake za kibiashara, lakini alikiuka makubaliano hayo. Na benki ya CRDB ilifika uamuzi wa kwenda mahakamani baada ya usumbufu wa ulipaji deni kutoka kwa msanii huyo, ambapo mahakama ilitoa wito mara kadhaa kwa msanii huyo lakini hakufika mahakamani. Unaambiwa mahakama ilitoa wito mara kadhaa msanii huyo aweze kufika mahakamani, lakini msanii huyo alikuwa akipiga chenga. Na unaambiwa Harmonize anatakiwa kulipa benki hiyo kiasi cha shilingi milioni 103 kutokana na mkopo aliochukua katika benki hiyo na kushindwa kulipa kwa kuzingatia makubaliano ambayo yaliwekwa na benki hiyo. Unaambiwa Harmonize alikopa shilingi 300 na ikatakiwa kwenye makubaliano hayo afungue akaunti ya kibiashara ambayo angeweka shilingi milioni 100 ili iwe akaunti yake kuu ya kibiashara. Sasa mambo yakaanza kwenda ndivyo sivyo, msanii huyo akaanza kufanya mambo ambayo hayakuwa sawa, na wanaambiwa mpaka benki ya CRDB imeweka jambo hili wazi ni kutokana tu na msanii huyo kushindwa kufata zile nyendo au makubaliano ambayo waliwekeana. Unajua Harmonize ni msanii mkubwa sana na ni msanii ambaye anafuatiliwa na watu wengi na wengi wanapenda kile ambacho anakifanya. So kwa taarifa hii kuwekwa public kama hivi, kila mtu anaona, kila mtu anasoma, kila media inatangaza, hii inamharibia Harmonize mwenyewe picha yake, inamharibia image yake, kwa sababu wengi hawataki kufahamu au mashabiki hawataki kufahamu mabaya ya msanii, japo ni binadamu ndio anakosea, lakini inabidi kama kuna madeni inabidi amalizane nayo chini kwa chini. Na nikitazama hiki ambacho CRDB wamekifanya, wamefanya jambo zuri, kwa sababu mtu tokea mwaka 2019 wanafanya chini kwa chini, media hazijui, watu hawajui, alafu msanii anapiga chenga na inaonyesha wamefikia kohoni, yani limewakaba hili jambo kuona okay, kama huyu msanii tunamtunzia heshima yake, atulipeleke hili jambo public na halipi deni letu, kwa nini sasa tusileke public ili anavyozidi kuzingua basi image yake zidi kuchafuka, kwa sababu hii ni kumchafulia image na si kumchafulia, anajichafulia yeye mwenyewe Harmonize. Kama angetaka haya mambo yasifike huku, basi angemalizana nao na angelipa hilo deni. Sasa hapa sasa hivi unaambiwa inatakiwa alipe milioni 103, lakini pia na fidia ya shilingi milioni 10. Kwa hapo nazungumzia milioni 10 na kumi hivi na ushare huko. Hii si picha nzuri kiukweli. Na of course Harmonize kwenye mitandao yake anatuonyesha ni mtu ambaye ana pesa na nini, lakini pia ukicheki hivi karibuni amefungua kampuni yake, naweza nikasema ni kampuni ya betting, bukua na milioni. Naamini hii pesa ilikuwa haimshindi au alikuwa hajapanga kulipa hilo deni kwa sababu tu ya kibiashara na nini, investment zake zilikuwa zimepinda. Kuna mengi ujue yanatokea kwa wafanyabiashara. Wewe kama ni mfanyabiashara naamini utakuwa haumshangai sana Harmonize, una understand? Lakini kwa hili kiukweli limechafua kwa kiasi fulani image yake msanii huyu Harmonize. I don't know ni kweli kuwa alishindwa kulipa hilo deni au kuna nini ambacho kilimtokea. Unajua wasanii waga hatuonyeshi pale ambapo wanapitia changamoto, eh. Wao huwa wanatuonyesha tu kila siku ni watu wa furaha, ni watu wa kuingiza pesa, ni watu wa kuenjoy, ni watu wa kula maisha, lakini kuna moment nyingine kiukweli kama binadamu tumeumbiwa kufeli. Kuna muda lazima ufeli ili ufaulu vizuri zaidi. Kwa hili Harmonize maybe mambo yake kibiashara hayakukaa vizuri, lakini pia Unadhani benki ya CRDB ilikuwa sawa kuweza kuweka mambo haya public kama hivi? Kila mtu anafahamu sasa hivi, kila Mtanzania sasa hivi anafahamu, na hata mashabiki wa Harmonize ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania nao sasa hivi wanafahamu kuwa msanii wao ana deni la shilingi milioni 100 alishindwa kulipa. Lakini pia tumeona Harmonize, kama nilivyosema hapo awali, amefungua kampuni yake ya betting ambayo anasema ipo mahususi kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye uhitaji. Anatoa pikipiki, anatoa maguta, anatoa magari. Nadhani kuna coincidence, labda kuna kitu ambacho kilimfanya yeye ashindwe kulipa hilo deni lake. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Hii ni Gossip Court. Mimi naitwa Joel To ambaye niko muda huu hapa Sinza nikikutafutia habari kila siku ambazo zinaitwa leo. Tuendelee kufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tukisogezea karibu. Neno moja kwa Harmonize, tumpe pole au tufanyaje?